Mambo vipi?
Oya, kama kawaida.
Begi leo kimeambulia goli la Ateba.
Ni kweli.
Unapata suluhu ya 1-1 dhidi ya Al Hilal. Unazungumziaje mchezo? Unazungumziaje kikosi chenu?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa ni wa burudani sana, mchezo ulikuwa ni mzuri. Asilimia wanasimba wengi leo tulitamani kuona Leonel Ateba akifanya kitu gani ndani ya kiwanja. Tumeona matokeo mazuri kwamba hii ni mechi ya kimataifa, mwalimu jinsi alivyokuwa akifanya rotation yake. Unajua hii mechi moja kwa moja ilikuwa inahusika katika kukitengeneza kikosi kuelekea mechi ya mbele ambayo tunaenda kukutana na Al Hilal. Bila shaka mechi imekuwa ni nzuri. Kwanza tunashukuru sana Fadlu Davids amewapa vijana nafasi, kila mmoja amepewa nafasi na alichokionesha ndicho ambacho mwalimu alihitaji. Kwa makosa madogo madogo ni kitu cha kawaida sana kwenye football, lakini sisi tunaweza tukasema kama mashabiki, sisi tuko na timu yetu mwanzo mwisho. Tunahakikisha kwamba jino moja, tunahakikisha kwamba ushindi kipindi hichi hakuna tunayemwacha salama. Hii ni mechi ya kirafiki, tumechukulia kirafiki, na ndio maana rotation ilikuwa inafanyika. Mwalimu alikuwa anatoa huku anaweka huku, maana yake ni kuitafuta ile first 11 ya Simba.
Kikosi chenu mmeridhishwa kuelekea michezo yenu ya kimataifa?
Hapa kwanza bado kuna mechi moja ambayo tunaitarajia kuicheki. Nadhani hiyo ikiletwa ndio tutajua kwamba namna jinsi ambavyo hapa mwalimu anatafuta kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama anatafuta kikosi cha kwanza, maana yake hata kwenye hiyo mechi bado atafanya rotation ya namna hii. Kama labda asingewatoa baadhi ya watu ambao tulikuwa tumewaona tayari wameshaingia kwenye mfumo, nadhani hata hawa mabwana wasingepata kabisa kuweka goli moja. Nadhani na sisi pia tungeongeza goli moja. Maana yake tungeondoka na magoli zaidi ya 3 hapa. Lakini kwa namna jinsi ambavyo sababu imefanyika na rotation iliyoonekana ni namna kwamba hawa vijana sisi tumewafanya kama kirafiki vile.
Kurejea kwa Aishi Salum Manula, umeonaje kiwango chake?
Huyu unajua huyu ni kipa mzuri. Manula tumekusha mzoea, tunajua kabisa ubora wake. Lakini kuna vitu vichache vichache tu ambavyo mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi huenda nyongo zao haziko sawa juu ya Aishi Manula, lakini huwezi kusema kwamba ni kipa mbovu. Huyu ni kipa mzuri tu sana, lakini ameonyesha kiwango kizuri.
Kiwango alichokionyesha leo
Nadhani asingetoka pia isingepatikana goli hili hapo. Ni makosa ambayo aliyafanya kipa aliyofanywa sababu, ndio maana tukaona tayari mabwana wameruhusu goli hilo. Kwa hiyo bila shaka mpira utakuwa ni na hii rotation ambayo mwalimu anafanya, kama akifuata first 11 ya Simba, basi ama hakika Simba yetu itakuwa imeimarika. Sisi tunashukuru sana uongozi wa Simba namna jinsi ambavyo umejipanga, umejiimarisha, umeandaa program nzuri ya kuleta vijana wadogo. Vijana leo tunawaona wanapima umri vijana wenzie. Kwa hiyo tunaona kabisa rotation hii ni mpira mzuri wa Simba. Simba hii sisi tunasema ni ubaya ubwela, ni ubaya ubwela kweli, si masiara.
Asante sana.
Pamoja sana.
Ungo wa pointi 3 leo suluhu dhidi ya Al Ahly Omdurman 1-1. Vipi kikosi umekionaje, wachezaji umeona?
Yaani kikosi Simba bado na kikosi kizuri na timu ipo vizuri na mashabiki wa Simba bado wana monkari. Mechi ya kirafiki lakini imejazwa kama ligi kuu. Yaani mashabiki bado na kiingilio ni shilingi 10,000, hakuna kiingilio cha shilingi 3,000 kama wenzetu wanachokifanya, lakini mashabiki wa Simba bado tumeitika kwenye mechi yetu, tumekuja. Ungo umekuja baada tu kusema labda nije tu kwa sababu ni mechi ni ya kirafiki. Shida ni kuangalia wachezaji wetu hapo vizuri na kocha kweli anatamani Simba yake iwe yenye uwezo mkubwa kama Real Madrid, yenye uwezo mkubwa kama Barcelona, yenye uwezo mkubwa kama ya kina PSG. Manake Simba ipo vizuri. Manake kocha kwanza anapenda Simba ifanye kasi. Hata ule mchezaji wao Al Hilal amepewa kadi nyekundu, kocha hakupenda. Kwa sababu anataka mpira uende na kasi, aione timu yake inafanya vizuri. Maana mchezaji kupewa kadi nyekundu maana anakuwa pungufu. Simba itakuwa inaweza kupata matokeo ya kujibweteka bweteka. Kocha akaamuaje, ngoja niwaingizie wachezaji ambao wanafanana na wao wapo 9, tukawaletea wachezaji wao wanaofanana na wao, tukacheza mechi imeisha sare, tunashukuru mpira umeisha. Sababu Al Hilal ni timu kubwa, kwa mfano tungefunga goli nyingi na tungewafunga wale wenzetu wana majozi, tunabidi tuwabembeleze. Ligi ya kwao imechafuka, nchi ya kwao imechafuka, wamekuja kutuomba Simba mechi ya kirafiki na sisi tukakubali, kwa sababu wameona Simba ndio timu kubwa Afrika. Wamekuja tumecheza nao, tumetoa sare, tunashukuru.
Mkimaliza hapa tarehe 7 mnaweza mkawa na mchezo wa kirafiki mwingine kabla hamjacheza mchezo wenu wa kimataifa wa kombe la shirikisho. Baada ya mchezo huo unadhani kikosi chenu kinaelekea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Kwenye upande wa kimataifa shirikisho Simba ipo vizuri. Ukija kuangalia hata mechi ya leo Simba kwa na uwezo wa kuchukua pointi 3, lakini kwa tunatakiwa tuangalie wachezaji wetu wote. Akija kuumia Debora Fernandez atacheza nani? Maana lazima kocha aangalie hilo. Lakini tumewatoa kikosi cha kwanza, wameingia kikosi cha pili, wamecheza mpira vizuri, hawakufungwa, lakini wameruhusu goli sababu wachezaji ambao walikuwa wameanza kikosi cha kwanza wametoka. Aishi Manula kwenye kikosi hichi hayumo, lakini kacheza naye kaonyesha uwezo wake, kajisafisha, karudi Aishi Manula, na mashabiki wa Simba wanabidi tumpokee, tusimzomee tu Aishi Manula. Ndo moja ya mchezo, kajua alipokosea na atajirekebisha. Yeye ni binadamu, hakuna binadamu asiyokosea. Mpira ndio ulivyo. Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba, fundi wa mpira ambaye anajua kuliona goli, kacheza akatufungia goli moja, ndio stoka tunamtaka sisi, yani akiliona goli anapiga.
Kwa hiyo mna uhakika na kikosi chenu kuelekea michuano ya kimataifa
Kwenye upande wa kimataifa tupo vizuri, shirikisho tunaileta hapa. Hata kama hatujaileta basi fainali lazima tucheze.
kama alivyocheza mtani wenu?
Kama alivyocheza mtani, mtani kachukua kwetu. Sasa sisi tunataka tuweke rekodi nyingine, kwa sababu sisi tunaweka rekodi, wao wanaifikia kuvunja hawawezi. Sisi fainali tushacheza, wao wamekuja wakafikia rekodi yetu sisi. Sasa sisi tunataka tulilete kombe hapa, tushangilie mashabiki wa Simba, shirikisho inakuja hapa.
Asante sana.
Nashukuru kaka.
Hii usilete timu.
Kwa Simba hii nawaambia tu kabisa onyo, wasilete timu kwa sababu kitakuja kuwakuta kilichomkuta aliyofungwa goli nyingi. Sasa wakileta timu, wakijifanya wanajua, wakileta timu kwa Debora huyu, Fernandez huyu, Lionel Messi huyu, ataumia.
Leo wachezaji ambao huenda hawakupata nafasi kwenye michezo ya nyuma ya ligi kuu soka Tanzania bara na michezo mingine, leo wamepata nafasi kwa kiwango, kwa dakika nyingi. Umeonaje kiwango chao na unaamini kwamba ule upana wa kikosi cha Simba sasa unaendelea kutimilika kama ilivyokuwa awali?
Leo ndo mimi binafsi, mimi mwanzoni huwa naongea ukweli. Sasa hivi naanza kuwanyoshea kwamba ukweli ukoje. Maana halisi ya upana wa kikosi ndio huu sasa. Kwa sababu sijaona mchezaji wa Simba leo aloingia akacheza vibaya. Umeona? Kila mchezaji huwa anapata motisha pindi anapoona wenzao wanafanyaje, wanafanya vizuri. Nimeenda kuwaona wachezaji wote wa Simba leo wamecheza vizuri. Alafu wanashindwa tu kujua kwamba kilichoanza ni kikosi cha pili na kilichoingia mara ya pili ni kikosi cha tatu. Hicho kikosi cha kwanza kikoje?
Hatari.
Hatari. Ndio maana nakwambia asilete timu msimu huu. Akileta timu ameumia. Akileta timu ameumia.
Umemwona Ateba, umemwona Manula leo ametoka kwenye majeraha, Mutale amerejea. Unadhani kuelekea mchezo wenu wa kimataifa mtaendelea kufanya vizuri?
Sana, sio kufanya vizuri kidogo, tutafanya vizuri sana kwa sababu tuna mpango wa kurudisha kombe lije huku. Kombe la shirikisho tunalichukua sisi, tunaliweka kabatini. Kwa maana kwamba wao walishindwa kuvuka shirikisho, tunaenda kuwaonyesha kwamba sisi tumekuja shirikisho na tunaweza kufika sehemu nyingine. Tunaenda kutengeneza rekodi nyingine kabisa Tanzania. Tunaenda kuiweka Tanzania katika sehemu ya juu kabisa, piki ya juu kwa Simba hii ya sasa. Simba hii ya sasa, hii Simba ambayo ya Okejepha anacheza mpira kama hataki, afu mpira wake laini smooth. Huyo ni anaingia kipindi cha pili dakika 80. Hebu imagine Debora Fernandez anafanya mpira anavyotaka, afu hakuna mchezaji ambaye anaweza kugusa mpira kwenye mguu wake. Nenda kamwangalie Chamou. Ni beki ambao unaona anaweza kufanya chochote muda wowote. Nenda kaangalie na wachezaji wengine ambao sijawataja. Yaani ogopa ambao sijawataja wakoje.
Matarajio yako ni nini sasa?
Matarajio yangu tunafika mbali. Ndio maana halisi kwamba wasilete timu. Kwa tunafika mbali.
Ubingwa unarejea Msimbazi?
Ubingwa ndo tunaenda kuanza rasmi. Mwanzoni nilikuwa sijajua kama tunaweza tukauanza ubingwa rasmi. Mwanzoni nimeona timu tumesajiliwa wachezaji wengi, nikawa na hofu.
Hofu.
Wachezaji wengi tutasurvive kweli, lakini nimeangalia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne. Oya, hakuna madhaifu babu. Alafu wale wachezaji walikuwa hawajajua Kiswahili. Oya, wakijua tu kwamba oya twendeni kitambaa cheupe, wao wewe hapa atakuwa patoshi hapa. Yaani akishajua oya twendeni kitambaa cheupe.
Kwa hiyo bado hawajajua Kiswahili.
Bado hawajajua.
Mziki ni huu.
Mziki ni huu.
Wakijua Kiswahili, shirikisho mna uhakika wa kufanya kupita mbali?
Wakijua itakuwaje? Shirikisho hakuna timu inaweza kutuzuia. Sio kwa Simba hii ndugu yangu. Yaani Simba hii ya leo imefanywa rotation to nation, hawa nanio Al Hilal wana yani rotation kikosi kizima kila mchezaji kacheza.
Ukisikia Simba inakuja maanake usilete, itaaibika.
Usilete timu itaibika. Yaani ukishasikia huko Simba anakuja, wewe timu usilete uwanjani, oa watapigwa nyingi. Kwanza natamani tarehe 19 iwe imefika.
Iwai.
Iwai kwa sababu yani unajua kisasi unaona kama kinachelewa kuja kisasi. Yaani tarehe 19 ile ikifika anajulikana.
Unamtamani nani 19? Unamtamani nani?
Desemba ni Septemba. Oya, namtamani akikatiza.
Una kikosi chako.
Na uhakika kwa jua kwa sababu gani?
Sio uhakika tu, jamaa kaanza kulalamika. Ukiona Kamondi anaanza kulalamika kazidiwa. Kamondi ameanza kulalamika mapema.
Oh, timu ipo.
Simba tena Fernandez.
Tarehe 19 ifike.
Aya, Debora.
Mavamba Debora
Hakuna Fernandez duniani asiyojua mpira.
ambaye amekosea.
Ukiona Fernandez hajui mpira ujue mwizi.
Sikiliza.
Yaani utakuwa ujue.
Anapokea, Anazunguka anaangalia wapi.
Anazunguka.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru bana.
Asanteni sana.
Nenda kawaambie.
Kawaambie wale.
Ngoja kwanza.
Usiwataje.
Kauli yetu.
Usiwataje.
Nenda kawaambie wasilete timu uwanjani.
Na wakileta?
Wakileta 15. Yaani pona pona yao wasilete.
Sikiliza.
Asante sana.